Nirudie tena swala la uaminifu, hatutasita kwa yeyote ambaye baada ya kikao hiki atajihusisha kuhujumu mwenendo wa zao hili, kumchukulia hatua kali. Baada ya hapa, waheshimiwa ma-DC, nyie ndio mko site, wenye viti wa kamati za ulinzi na usalama, yeyote atakayehujumu mwenendo wa ushirika kwenye maeneo yetu kuanzia AMCOS mpaka huku juu, je, chukua hatua. Hamna simile katika hili. Unajua tusipofika hapo mambo yatakuwa hayaendi, kila mmoja anafanya analotaka. Wataua ushirika tu. Wanahangaika, wanatembea tembea mpaka Dodoma kushawishi chama chake kisajiliwe. Hiyo haikubaliki. Kwa hiyo nimalize na kusema kwamba serikali yetu inayoongozwa na mama yetu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan imedhamiria kuimarisha ushirika katika zao la tumbaku ili kuongeza uzalishaji sambamba na kufanikisha upatikanaji wa masoko ya zao hilo, ikiwemo na yale yote yaliyozungumzwa, pembejeo na kila kitu. Na ni matumaini yangu kwamba kama tutaongeza usimamizi na kuendelea kutatua changamoto zilizopo kwa kutumia ushirika, tutaweza kuboresha maisha ya wakulima wetu. Leo tunazungumzia tumbaku, hasa wakulima wa zao la tumbaku. Simamieni mwenendo wa ushirika kwenye maeneo yenu. Mwenyekiti wa kijiji, wewe ni kiongozi wa serikali, simamieni na mtendaji wako wa kijiji mwenendo wa ushirika ulioko kwenye eneo lenu, kwamba hakuna migogoro, hakuna wizi, hakuna dhuluma inafanywa kwa wakulima. Hiyo ndio dhamana mlionayo viongozi wa serikali kwenye maeneo yenu. Kwa viongozi wa serikali kwenye ngazi ya vijiji, kata, wilaya, mkoa, hata ngazi ya wizara, tusimamie ushirika ili wananchi wanaolima walio kwenye ushirika wanufaike na ushirika huo. Na ushirika ni ule mdogo mdogo AMCOS, lakini na union yenyewe nayo isimamiwe. Ushirika sasa uwe ni ushirika unaozungumzia kilimo chote kwenye eneo lenu. Kama kuna AMCOS iko huko mliko, ishughulikie mazao yote ya kilimo ili kuzuia kuwa na ushirika wa kahawa, wa tumbaku, ushirika wa pamba, ushirika wa alizeti eneo moja. Kukawa na vyama vya ushirika vitatu. Ushirika huo ndio utashughulika na mazao yote. Nyinyi mnabadilisha msimu tu. Msimu wa tumbaku mnashughulika, ushirika huo huo unashughulika na tumbaku. Msimu wa alizeti mnakwenda kwenye msimu wa alizeti mnaratibu. Msimu wa pamba mnakwenda mnaratibu pamba. Kwa viongozi wa ushirika mna dhamana kubwa ya kuratibu mazao yote ya kibiashara, na wizara huwa inatoa mwongozo, mbaazi zitauzwa kwa mfumo wa ushirika, basi hiyo mnachukua nyie, lakini kama haijatamkwa kwenye ushirika, hiyo msiguse, manake ni mtu analima anauza anavyotaka. Nadhani sasa tumeanza pamoja na zao kubwa si korosho nini mbaazi na tumbaku, lakini kuna mbaazi imeingizwa juzi hapa. Nimesikia wizara inatamka choroko hizo, kama mnalima uuzaji wake ndio kwa mfumo huo. Simamieni ushirika wa mazao yote kwa miongozo ya wizara. Swala madeni limejitokeza sana, hatuna mzawa wala mgeni katika kulipa. Yeyote ambaye ameamua kujisajili kuwa mnunuzi lazima alipe gharama ya tumbaku aliyoichukua, na kama kuna wadeni wafuatiliwe hawa, na kama hawajalipa wapelekwe mahakamani. Utaratibu ni ule ule. Lakini pia sasa wekeni utaratibu tena wa kisheria na kanuni kabisa. Wanunuzi kabla kujiingia kununua watengenezeni kanuni kama mazao mengine. Zao la korosho, mnunuzi kabla hujanunua unaenda kujisajili bodini, kwenye bodi, na bodi inajidhihirisha kama wewe kweli ni mnunuzi. Halafu kuna pesa unaiweka hapo ya dharura inaitwa bondi. Wale kule wanaweka milioni 100 nadhani, inakaa pembeni. Ukinunua ukishindwa inachukuliwa ile inalipa. Na wale wanaonunua siku 4 tu huo umeshalipa kila kitu. Lakini kwa sababu sasa hivi ulipaji ni wa kielektroniki, siku hiyo hiyo Unakuja hapa umeshajiandaa. Kama unalipa kwa cheki, unakuja na checkbook. Umenunua tani ngapi zinazidishwa hapo, unaandika cheki, unakabidhi kwa chama kikuu au kwa AMCOS. Wekeni utaratibu kwa wanunuzi, kama hawajanunua wapate utaratibu tena wa kisheria kabisa unaowabana, ili mwachukulie na hatua.